Sikuamini.
Utaniamini aje na hadi unijui? Umeniona tu. Tumeonana na wewe wakati tu wrong timing. Wrong place, wrong time.
Not wrong place. Mimi nakuanga tu hapa. Wewe ndio unanipatanga hapa.
Senior tu ndo ananijua.
Na sasa kitu yenye sielewi.
Mimi nataka tu senior nitafute tafadhali. Juu mimi nimechoka kumtafuta. Ujue muda unayoyoma.
Kwani amepangiwa kumaliziwa na amepewa muda unatoshana aje ndio amaliziwe?
Si ati amepewa muda. Wale maadui wake wanazidi kuongezeka. Unajua anapozidi kuongezeka unaona? Anakuwa easy target.
Najua hata nashangaa, sini hata nikipigia simu. Naweza mconvince aje ati yule jamaa Illuminati ameingia kwa studio, amenipata hapo. Nataka kuongea na wewe. Naweza mconvince aje? Shetani ongea na binadamu. Unajua wewe umekuwa tu agent wa shetani, hatukuamini.
Mimi si agent wa shetani. Tafadhali. Mimi si agent wa shetani. Na usinitanishe tena na shetani.
Unajua nafaa hata at least nikuombee, nione at least ushakubali kuwa mtu wa Mungu.
Unataka nifanye nini?
Sasa nikwambie piga magoti uabudu Yesu. Useme Jesus is my personal savior. Just that. Ndio hata nikiweza pigia senior saa hii nimwambie, hey, na jamaa wako kweli ameamini mambo ya Mungu, amebadilika. Hata tunaweza ita pastor ndiye akuja kufanya deliverance.
Tafadhali tu, tafuta tu senior.
Senior kumpata ni kesho. Lakini hata nikimwambia story ya Illuminati ilikuwa hapa. Hata
Najua makosa yenye inaweza fanyika Cyrus, acha nikwambie. Kitu ikamfanyikia na nilikuja hapa, utalaumu nani? Wewe mwenyewe unakuanga baba yake ama wewe si baba yake? Kitu ikamfanyikia utalaumu nani?
Nitakulaumu wewe.
Na mimi already nimekuja nikakwambia nataka kuongea na senior.
Lakini ufanye ile kitu nakwambia ndio nikuamini.
Lakini wewe unataka nifanye hivyo ndo niamini ama unataka information yenye nakupea?
Unajua information yako ni mzuri, tunaisikiza. Lakini niko sure aje kama wewe ni yule mtu najua.
Na ndo nakwambia tafadhali tu. Tafute senior.
Nafikiria nafaa nichukue simu yako. Kuna simu?
Niko na simu.
Hebu nipe simu nione venye iko.
Ndio hii niko nayo hapa.
Nafaa kuisanitize hiyo simu. Nione umekuja hapa na nia gani.
Hadi iko 4%. Naweza zima. Acha ni unlock, acha ni unlock.
Kwani wewe sikuamini wewe.
Mimi sijakuja na ubaya.
Usidelete vitu hapo wewe.
Hakuna kitu na delete.
Kwani kwenye unaishi hakuna stima? Juu hata simu hujacharge. Siko 3%, itazima any time.
Yeah, that's not an issue. No, acha izime. Juu
Nifiche evidence.
hata simu siku hizi situmiangi, natumianga na nini?
Kwani mkiongea na wao Illuminati agent wengine mnaongeanga na nini? Through nini?
Hatuongeangi na simu.
Wao mnatumia nini?
Si kuna pahali na kuna masaa ya kupatana.
Hebu fungua hiyo simu, hebu ifungue. Weka password. Unajua mimi siamini naongea na shetani. Wewe bado wewe. Lakini at least tumetulia leo. Ama ni venye pale tulikuwa na hii holy water.
Hiyo maji.
Nguvu zikaisha. Hii si maji. Hii kitu imeombewa na watumishi wa Mungu.
Hiyo simu nimeunlock.
Hata picha umeweka hapa, wewe ni mtu wa Illuminati tu. Hebu na picha ameweka hapo. Sasa ndio umeweka kama display yako hii. Wewe nakushuku sana wewe.
Si basi uzime kamera. Mbona na record? Si CCTV iko on.
Juu hatukuamini. Na lazima hiyo kitu tena hapo tuzimia hadi stima.
Na kwani ulikuwa unajaribu kupigia senior? Ndio naona ulikuwa unajaribu kumpigia.
Nilikuwa najaribu kumpigia.
Si unaona ndio maana ukajileta hapa juu ashiki simu.
Nashangaa kwani alini block?
Sasa mtu kama wewe naweza muamini? Mtu kama wewe.
But haina shida, sitaki aniamini. Nataka tu anisikize. Unaona kunisikiza? Anisikie tu. Chenye nitamwambia yeye ndo atajua chenye atafanya nayo. Unaona? Akitaka kuniamini ni sawa.
Na umefika huku lini?
Achana na hiyo mambo.
Unaona hapo ulikuwa baharini.
Achana na hiyo mambo. Nakwambia hii vita uwezani, Cyrus. Hii vita ni kubwa zaidi yako.
Na wewe umeandika umesave Agent Yusuf.
Agent Yusuf ni yule agent mwingine wa Mombasa.
Mlikuwa na yeye?
Tulikuwa na yeye ndio.
Ni mzigo gani alikupea na ufikishe hapa ameandika. Na hiyo mzigo nimekupatia usipatie mtu mwingine, ufikishie mwenye nimekuambia. Hiyo mzigo ulikuwa unaletea nani? Ama ulikuwa unafikishia nani?
Ilikuwa madam fulani. Tulikuwa tunampelekea.
Eh. Na ulimfikishia?
Nilimfikishia.
Senior yenye ulikuwa unaletea senior.
Ya senior bado. Na ya senior si mimi.
Eh.
Na ya senior ndo nakwambia nafaa kuongea na senior.
Najua wewe bado ni kuna ile tu uoga nasikia. Na mimi tia kwanza sirakurega we.
Juu hata mimi nimechoka mwili yangu ikitumiwa. Mwili yangu inaisha nguvu.
Hebu ndio kubadilika zaidi ya Mungu. Mbona hutaki? Kwa nini mnaongea na Jomba? Hmm? Hawa ulikuwa unaitishwa watoto 10. Ulikuwa unapeleka wapeleka wapi?
Kuna location yao. Mimi kazi yangu, mi sijui pale alikuwa anapelekwa. Mimi nilikuwa nimeambiwa tu nitafute 10 na niwapeleke pahali fulani. Kutoka hapo sijui.
So hujuangi chenye wanafanyanga?
Penye alipelekwa sijui.
Najua bado hujawapeleka. Unaitishwa watoto 10. Hii message ni ya juzi.
Sijapeleka bado.
Hii message ni ya Wednesday. Hujawapeleka bado?
Sijapeleka.
Mbona hujapeleka?
Kwanza nataka senior. Nataka nifikishie senior information.
Mambo yako mi sielewi. Na hii umesave Ayub.
Muda unayoyoma, Cyrus.
Ayub.
Pigia tu senior.
Kwanza hii simu yako manze iko na maneno. Ati hawa mama uliniletea juzi hawako na ile damu nilikuwa nataka. Niletee wengine kama hao watatu. Unanyonya watu damu?
Si mimi nawanyonya.
Na sio ndio unawapeleka. Wewe unyonyangi?
Kuna ule mwenye saa ndio anipee nguvu, lazima tumpee damu.
Na wewe unyonyi hiyo damu? Na una survive aje? Ama mbona uliingia kwa hiyo kikundi?
Kwambia ni mwili wangu, Cyrus.
Una benefit aje na hiyo kikundi wewe?
Tafadhali tu tafuta senior.
Sina kwambia utampata kesho, lakini kabla umpate lazima
Asipojipata itakuwa mbaya. Na asiponitafuta itakuwa mbaya.
ni sawa atakutafuta, lakini mbona akutafute kama bado bado uko tu huko? Juzi umeitisha watoto 10. Tena wamama upeleke wengine watatu.
Sasa lazima ile information lazima nikuwe huko. Otherwise mimi nikitoka huko information sitapata pia mimi.
So bado unarudi kutoka hapo.
Sitaki kujua pale naenda. Mimi nimekuja tu kuleta information, niletee senior information. Na kama itakuwa ngumu kupata senior, mimi sitashinda nikimtafuta tena. Senior ako na namba yangu.
Sasa wewe Sasa Irungu,
Pia Jomba. Kwanza Jomba.
yaani umeitishwa vichwa 50 ndio uachiliwe. Kwani uko umesaini contract na watu? Ndio nasema kabla tukuachilie unafaa utimize ile contract ulikuwa umesaini. Sasa unafaa utuletee vichwa 50. Isipokuwa hivyo hakuna mahali unaenda. Maana amekupa mpaka deadline. Ati siku ya mwisho kuambia hivyo tena itakuwa 2nd July.
Hiyo ni message ya master. Ni master aliniambia hivyo.
Sasa ndio danga huyo master.
Hiyo si Danga. Danga akikuja hapa ni hivyo. Danga akikuja hapa. Oho.
So bado hujatimiza hiyo ulikuwa umeagana na wao.
Wacha kutimiza. Mimi sitaki mambo yao tena.
Na sasa juu contract bado inasema ubakisha vichwa 50. Na vitu za watu ama za mbuzi ama za kondoo ama za nini? Za binadamu hizo vichwa. Vichwa 50.
Unajua akiniambia vichwa, hamaanishi ati kichwa. Anamaanisha wewe uko na kichwa. Hiyo ni kichwa moja. Mtu mwingine ako na kichwa, hizo ni vichwa mbili. So nakupa ni watu, si vichwa.
So ni za watu.
Ni kichwa ikiwa na mwili. Ndio sasa na yeye anasema kichwa, niletee kichwa. Ukikwambia kichwa anamaanisha umletee mtu mmoja. So hapo ameniambia nilete vichwa 50, kumaanisha nimebakisha watu wengine 50.
Sasa na unaona umepewa deadline 2nd of July. Utakuwa umetimiza hiyo.
Ndio unataka senior.
Kwani unataka kichwa 50 ikuwe moja wao? Na wewe ni pepo wewe.
Hapana.
Pepo baya. Ongea wewe, ongea pepo.
Mimi si pepo. Nataka senior tu.
Sasa mbona vichwa 50 alafu kuja kutafuta senior?
Tafuta tu senior.
My director. Kwenye imefika story imekuwa noma. Juu sielewi huyu jamaa. Simuelewi kamwe. Ameitishwa vichwa 50. Na amepewa deadline 2nd July. Na how comes unatafuta senior? The same same moment umeitishwa vichwa. Unajua vitu zingine unafaa
Uncle Cyrus. Sawa tu. Muda unayoyoma.
muda mgani wa kukaribia siku zenye umeitishwa vichwa ama muda mgani?
Akosi ombe.
Unayoyoma.
Omba.
Haina shida Uncle Cyrus. Mimi nimejaribu venye nimeweza. Wewe si umeona nimepewa deadline.
Yes. My director, unaonaje?
Omba.
Juu jamaa venye anasema hapa, mimi simuamini. Ameitishwa vichwa 50 na amepewa deadline ni 2nd July.
Mimi nitajitoa tu Uncle Cyrus. Senior ako na namba yangu. Atanitafuta. Mimi ni tu nilikuwa nimekuja.
Mbona usiabudu maisha yako kijana ubadilike?
Sababu kuna information mingi yenye senior anafaa ajue. Asiponitafuta Uncle Cyrus, yeye ni baba yake. Mwambie kama mzazi anitafute.
Asipokutafuta.
Atajionea.
Hebu piga magoti tuombe. Ndio niamini chenye nasema ni ukweli.
Hapana, mimi nitajitoa tu. Acha tu niende.
Nisikuombe.
Acha tu niende. Kwambie vita si yako.
Sasa wewe. Na hizi vichwa 50 unapelekanga wapi?
Sitaki kujua Uncle Cyrus.
Unaua mtu, unapeleka akiwa maiti ama akiwa tu mtu?
Hapana, maiti anatusaidia na nini?
Sasa unabeba tu mtu akiwa mzima hivyo.
Kuja naenda namsalimia.
Mm.
Lakini wewe hiyo haikuhusu. Wewe tu message nimekuletea tu. Juu ni wewe nimepata. Tafadhali.
Hebu fungua hii simu yako.
Senior ni kijana yako.
Mm. Hebu fungua simu yako nione mara ya mwisho. Na leo una cooperate sana. Kwani nguvu zimekuishia?
Mimi nakwambia tu. Senior ni kijana yako.
Kijana, kwani hujipendi? Yeah. Isipo hizo vichwa 50 na hizo damu za mama tatu umeitishwa. We. So niambie sini aje?
Mimi senior anitafuta.
Nakutafute.
Anitafuta kwa namba yangu 0724, sijawahi change.
Mm.
Ile ile.
Najua saa zingine anasemanga ingiangi.
Hapana, senior hajawahi nitafuta. Ambia senior anitafute.
Okay. So kuna ujumbe kwake.
Kuna ujumbe.
Mm.
And it's very crucial.
Mm.
Umeona nimepewa deadline.
Mhm.
Muda unayoyoma.
Mm.
Na senior asiponitafuta atajuta.
Mhm.
Na wewe kama mzazi wake, kama unampenda, tafadhali.
Mm. Sasa venye mimi naona
Mimi naomba tu unipe simu yangu tu kwa uzuri. Mimi nimemkosa. Na hata kama sio mimi, kuna wengine watatumwa. So ni either nitafute, mwambie chenye anafaa ajue ndo afanye, ama endelea kuishi maisha yake na yeye atajuta.
Almighty Father, oh our God, our Lord. Baba, tunakuomba saidia sisi Baba. Hii studio ya Senior Dave tunazingirwa na maovu, mambo yenye sielewi kamwe, sielewi mimi. Kijana juzi alikuja hapa akiwa mchawi Illuminati, akarudi tena akiwa mtu mwenye anasema kuna ujumbe. Baba, nakuomba Baba, tufichulie yenye tuione, fichua yote Baba, yenye hatuoni imefichwa Baba, tufungulie tuyaone. Ni ngumu sana, ni ngumu sana sisi kuelewa bila we Baba. Twakuomba, twakuomba Baba, tusaidie. Mungu wetu, tufungue macho, tufungue macho ya kiroho tuweze kuyaona yale hatuwezi ona na macho hii ya mwili. Oh Lord our God, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tuzingire kwa damu la Yesu Kristo. Baba, kuwa nasi kila wakati, kila saa. Mmoja wetu senior mwenye ujumbe ulikuwa unaletwa kwake na ako hali ya barabarani anarudi na huko kwenye alikuwa ameenda shughuli zake. Baba, tuwapo mlinde, ukuwe pamoja naye na umlinde Baba, afike kuwa salama. Huyu kijana wetu Baba, twajua alienda kwenye alienda. Tunaweza omba tu Baba, kama inawezekana, mrejeshe uwezo wake, mrejeshe nguvu zake. Oh our Lord our God,
Naomba tu nipe simu yangu. Mimi acha nikuache ukiomba.
Mungu Baba, tupe nguvu, tupe uwezo Baba.
Tafadhali. Ambia senior nitafute. Mimi sijakuja na ubaya.
Tulindie usina tajatajwa mara mingi na ushetani. Juu mimi kama simuamini Baba, simuamini. Huyo sinya kwa barabara.
Usiponiamini Uncle Cyrus. Amini information.
Baba mlinde. Na kirudi mahali hapa, utasema na utashukuru jina lako. Oh, our Lord our God. Baba wetu Baba, tusaidie sana Baba. Tupe uwezo wa kujijua. Tupe nguvu za kujua maadui wetu wakati wanaingia. Tukue tumejihamu na zile vitu zinafaa kupigana maadui zetu. Baba, leo uliniweza ukanisaidia nikapata nguvu ya kupata hii maji matakatifu. Pengine imepunguza nguvu ya ushetani. Na kweli Baba, mambo yako nimeonekana. Uwezo wako Baba umeonekana. Na kuomba tu kwa jina la Mwana la Roho Mtakatifu, naomba nasema amina. Ngai tũgitĩre, tũgitĩre mahinda maya mothe. Ithuĩ tũtiũĩ matumĩte thutha ona kana me mbere itũ. Tũrakũhoya tu Baba, ũtũgitagĩre na yote najua itakuwa sawa tukiwa pamoja na wewe. Thank you Lord, thank you our God.